Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imewakamata maafisa wanane wa ngazi za juu katika jimbo la Tana River. EACC inawatuhumu kutokana na sakata ya ufisadi kuhusu zabuni ya ujenzi wa ua iliyogharimu zaidi ya shilingi milioni 9. Washukiwa walikamatwa jana na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Malindi na kisha leo kufikishwa hadi mahakama ya Hola ili kujibu mashtaka dhidi yao, ikiwemo wizi wa mali ya umma, matumizi ya stakabadhi bandia na hata ukiukaji wa sheria za ununuzi miongoni mwa zingine. Walionaswa wanajumuisha katibu katika Wizara ya Utumishi wa Umma Fatma Zahra, wengine ni Aboshora Swale, Ali Dhidha na Funani Bahe. Pia kuna Mohamed Natse, Kevin Simiyu, Wafula Fatma na Pasha Hussein na hata mkurugenzi wa kampuni ya Al Karim. EACC vile vile inasema kuna washukiwa wengine.
14 that are required to face charges in relation to procurement fraud that was undertaken against the law in the county government of Tana River, where those officials are accused of colluding with a private company, resulting in the award of a tender without following the laid down procurement laws.